Bwana, katika eneo ambalo mara nyingi unakuwa unapata mastori mengi sana ya macelebrity wa Bongo ambao wanafanya poa kwenye kiwanda kizima cha burudani. Of course, hii ni Q exclusive ya QTV. Karibuni tena leo pia moja kati ya maninja ambao wanafanya vizuri kwenye kiwanda cha muziki, lakini pia upande mzima wa dancing of course ni miongoni mwa maninja ambao wanapeperusha sana bendera fresh. Huyu anaitwa Muki bana, moja kati ya komando kutoka kwenye kundi la Makomando, lakini makomando ambao hawajapita kabisa depo. Mzee kama kawa.
Bwana kama kawa, kama kawa.
Mambo yanaenda.
Kama unavyoniona mzee. Simuona niko wa moto.
Yeah.
Yeah.
Kwanza umetisha mwanangu, naona kuna muonekano mpya. Of course, Muki anang'aa, yani Muki anawaka. Sijui ni kamera zetu ama ni taa zetu ama ndo maisha yanakushape uende huko siku hizi.
Hii ni kudra za kimungu na Mungu mwenyewe ndo ananitengeneza kila siku, na pia bado Mungu anaendelea kuni shape, yani kuniumba. Kwa hiyo ndo hivyo, na mpaka nakuwa na muonekano hivi. Kwa hiyo naletewa taarifa fulani za pale, bwana kuwa hivi, vaa hivi, weka hivi kichwani. Kwa hiyo nakuwa kila siku naji update kutokana na wakati. Yeah.
Umekutana na Fred Wine hivi karibuni katika siku hizi mbili ama tatu?
Kwani kuna nini? Kunani? Sijakutana naye.
Alipita hapa kama wiki moja kama sikosei, eh? Wiki moja nyuma of course, alikaa kwenye set ya Q exclusive ya QTV. Lakini moja kati ya kitu ambacho alikiongea mpaka timu yangu of course ikashtuka ya production kwa maana Raka na Isa pia Machimo wote wakajiuliza inakuwaje. Fred Wine alisema amekumisi sana. Sema da, nimemisi sana Muki. Tukisema hivi wanaume huaga, yani wanaume huaga tunamisiana katika hali ya kawaida. Lakini mwanao amekumisi.
Yaani mimi si dem. Sijui labda kama ni nini, lakini inawezekana labda kwa sababu hatujakutana ndani ya wiki hivi. Kwa sababu mimi na mwanangu ile tusipokutana hata siku mbili siku tatu hivi, tunaweza kuhisi kama mtu labda ana tatizo fulani. Lakini kumisi ni kumkumbuka mtu kwa Kiswahili, na hisi ndivyo.
Kwa hiyo umemisi pia.
Mimi nimemiss pia fresh tu. Nimemiss pia fresh tu.
Kwa hiyo umemisiana.
Tumemisiana.
Lakini moja kati ya story kubwa bana town ni kuhusiana na of course mwenenu ambaye pia mlikuwa mnafanya naye kazi, of course ni kama partner kama brother kutokea Tanzania House of Talent THT kwa maana ya Msami. Mwamba ambacho kinampeleka sasa hivi town ni stories za yeye na ushirikina, na naamini kwamba game yake haiendi poa kwa sababu kuna watu ambao wanatia mkono wa kishirikina kwenye sanaa yake. Miongoni mwa wao ni Makomando. Makomando na watu wawili. Makomando ina of course Fred Wine, ina Muki, watu ambao ndo wako pale kwenye front page. Tuambie kiuhalisia sasa. Fred alikataa kabisa akisema yeye kwanza hafahamu hizo mbanga za kuvunja nazi njia panda wala nini. Sasa tukaona kama Fred amekataa, maana yake hapa atakuwa mchawi aliosalia ni Muki. Kwa nini kwanza mnamfanyia hivyo Msami kwa namna ambavyo analalamika?
Kama ameamini tunamroga Makomando, basi mchawi ni mimi na bado nitakupiga nyundo. Msami. We haya. Kama unaamini ni hivyo haya. Lakini mimi kama ni hivyo tunakoroga sawa. Haina shida. Lakini mchawi ndo nitakuwa ni mimi sasa. Labda kasikashaamini hivyo. Kwa basi mchawi ni mimi Muki. Ila mimi sipendi kuingia sana kwenye mambo yao ya Msami kusema kuzungumzia vitu vya Makomando kwamba kama anaamini sisi tumemfanyia hivyo, lakini mimi ninachotaka tukumaliza labda afanye mziki, afanye kazi, labda upepo. Unajua sometimes pia tunaenda mambo na upepo. Upepo kama umekataa huko kwake inabidi tu akubali. Lakini kama huko kwake basi utarudi au ataendelea kuwepo. Yaani ataendelea upepo utaendelea kumpuliza, lakini asije akaingia kwenye imani sana za kishirikina. Kwa sababu ukishaamini mambo ya kishirikina unashindwa kumove au unashindwa kujituma. Unajua maisha lazima ujitume, uhangaike, uplani, kila kitu kinaenda una plan ili ufikie ndoto zako. Kwa hiyo kama ameamini hivyo, basi inawezekana mimi ndo nikawa mchawi wake kama nilivyosema, ndo namloga mimi. Kama akaa hivyo hivyo amini mimi namloga, au kama Makomando Fred sikakataa, sawa basi labda ni mimi. Yeah.
Au naamini sometimes labda huenda stress za kimahusiano zinampelekesha vibaya sana Msami, kwa sababu ni moja kati ya vijana ambao inasemekana alishawahi kudate na huyu sasa hivi ambaye ni mke, story ambazo ziko town wa Harmonize kwa maana ya Kajala, lakini pia watu kama kina Irene Uwoya alipita huko, ni mwingi wa habari yani Msami, lakini inasemekana kama siku hizi ni moja kati ya wale wanaume ambao wameshatoka kwenye trendi kabisa ya kuwa vingasti. Maninja wanasema huenda mwamba stress za kimahusiano kupotea kwenye game na vitu kama hizo kunamfanya na kuwa anaongea vitu vingine ambavyo sometimes hata havileti tija yote kwenye sanaa yake. Wewe kwa upande wako unaamini kweli labda mwamba ana stress vya kimahusiano?
Kwanza mimi sipendagi sana kumuongelea mtu kwenye interview kama hivi. Lakini kama ninaulizwa inabidi tu nijibu kwa upeo wangu.
Kwamba maisha yanabadilika, kila siku vitu vinabadilika. Unajua unaweza ukamdharau aliyomdharau yeye, mwenzake kamuona umuhimu. Umeelewa? Siku zote binadamu tunaishi kwa kujifunza. Kwa hiyo hata kama yeye anaona picha yake hiyo, yani anaona hiyo picha ambayo labda hapo umemzungumzia Kajala, si ndio? Na Harmonize, si ndio? Ya basi ngoja ninyoshe kidogo hapo. Kwamba Kajala na Harmonize wenyewe washaamua kwa hivyo. Kwa hiyo yeye kama alishapataga nafasi kuwa na Kajala, lakini hakuitumia kama anavyoitumia Harmonize. Umeelewa? So aseme kwamba amejitoa kwamba ni King Asti. Kwa hiyo Harmonize King Asti. Harmonize sio King Asti. Umeelewa? Ila tu kazama kwenye dimbwi la mapenzi. Unajua moyo haudanganyi. Kwa hawezi mpaka akafanya hivyo wakati anajua hivi vitu vinaishi kwenye maisha ambayo hata kesho na kesho kutwa hata watoto wetu wajukuu wetu watakuja kukuta hiyo story. Huwezi ukajiongopea ukaongopea watu karibia milioni 56. Umeelewa? Ili kwamba labda kutengeneza trend. No. Labda kama yeye anaiongelea hiyo ili kwamba naye ajulikane kama alitokaga na Kajala. Umeelewa? Lakini hiyo sisi hatufahamu mpaka kaongea yeye. Kuna wananchi hawajui kama alishawahi kutokaga. Usijue ukasikia hata anasema aliwahi kutoka na Elino, lakini kuna watu hawajui. Unajua mna kitu unachokifanya unakijua wewe afu watu hawajui. Lengo lako lifike kwa watu lakini watu halifiki. Ndio hapo sasa unajikuta unaanza kuhaha, unahangaika ili watu walifikie. No. Watu wameshafanya mahusiano yao, waacheni. Mwache mtu aendelee na mahusiano yake na mpenzi wake. Kwani wewe na mimi au yeye na mimi hatujui kwa nini wanapeana nini ndani au imekuwaje, wana makubaliano gani mpaka imekuwa hivyo sasa, imekuwa official. Si umeelewa? Kwa hiyo naye asitaki kujitokeza tu hapo kwamba eti na mimi nilitembea naye ili mradi kwamba eti kwa hiyo apite na upepo kwamba yeye sasa hivi sio King Asti.
Pite na upepo
Kwani yeye Harmonize King Asti? Kwa hiyo ukimpenda mtu ndio King Asti, hata kama na nani kakwambia kwamba mtu mzima akiwa labda amekuzidi umri usiwe na mahusiano naye? Unaweza ukawa una miaka 25 au 30 lakini ukadate na mtu mwenye miaka 45, awe mwanamke awe mwanaume, si umempenda umemridhia? Kwa hiyo sasa kwa nini iwe hivyo? Kwa ndio hivyo, mwache mtu ajilie vyake bwana. Mwache Harmonize.
asijitokeze sasa hivi akaribu mambo ya watu.
Asijitokeze mtu kuja kuharibu haribu mambo ya watu. Umeelewa? Huwezi jua, unashangaa Kajala mkubwa ndio Harmonize mdogo, lakini Kajala yuko vizuri yani unakuta ana mashine ya mtoto.
Ana nini?
Ana mashine ya mtoto kama wa form 4. Mashine ya kusaga, ushaelewa. Kwa umeelewa?
Hapo tumekuelewa.
Kwa hiyo analizia, ni Harmonize analizika na mahusiano yake. Kwa hiyo tumwacheni jamani, tusitokeze tokeze hapa katikati kuja kuvuruga, kuondoka na upepo. Upepo kukikataa umekataa. Kwa hiyo mimi kama kaka yake na Harmonize narekebisha hapo. Mimi ni kaka yake na Harmonize, kwa hiyo mimi namrekebishia hapo kabisa. Yaani mimi si
Kakake vipi? Mbona kama anashobokia dundo sasa?
aso kushobokea. Ni mimi si kaka Harmonize mdogo kanikuta kwenye game. Kanikuta miaka 3 nishamtangulia anatoka. Kwa hiyo mimi ni kaka. Kama mimi hapa Duli kwani au nikimuita Harmonize nani Mwana FA kaka nimekosea.
Bwana wewe kama kakake na Harmonize, hebu tuzungumzie swala moja ambalo watu wengi kama linawatia ulakini sana kwenye maisha ya kawaida. Hivi ni kweli Harmonize amembless Kajala zile range mbili ambazo zina plate number ya Kajala 1 na Kajala 2, ama ni stories za town ili mradi watu majambo yao yaweze kwenda?
Kwa level ambayo amefikia mdogo wangu Harmonize, anaweza kufanya hivyo vitu, kununua range ni kitu cha unajua muziki una hela sana. Mimi nakwambia muziki una hela kwa sababu yani sasa hivi ndo kidogo zimetengenezwa nini njia nzuri za hata msanii hata usipofanya show lakini pesa inaingia kupitia na kutokana na wimbo wako kwenye mauzo ya platform mbalimbali za muziki. Mtu kama Harmonize akitoa wimbo sasa hivi asubuhi ambaye jioni huko tayari ushahiti. Kila mtu kautafuta nao kwenye simu, kwenye baa kibao zinapigwa kwenye klabu. Kwa hiyo ni hela ishaingia ya kutosha. Kwa hiyo jambo la kununua range ni kitu cha kawaida. Umeelewa? Kwa hiyo kununua range mbili sio kwa Harmonize kitu cha kawaida. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba ni uongo au ni ukweli, lakini mimi naamini kabisa asilimia ni ukweli. Umeelewa? Na mtu kama Kajala, sidhani Kajala pia anampenda Harmonize kwa sababu sidhani kama range ndio zimemfanya aende. Umeelewa? Sio kwamba ndio amrudie, inaonekana kabisa yeye mwenyewe kwenye moyo wake.
Watu wasema range, mabango yale na nini, magold gold
Hata wewe mwenyewe ungekuwa na uwezo huo ungefanya. Mwanamke anapenda kupendwa. Yaani mwanamke anapendwa, anaona kama vile ana wow. Yaani hata wewe yani ukimfanyia hivyo mwanamke lazima aone wewe ndio kweli.
Kidume wake yani. Yaani kweli unampenda. Kwa hata mimi nakushauri kama una nafasi ya kufanya, fanya na wewe, mfanyie wa kwako. Hata kama ulikosana naye muombe msamaha kwa staili ambayo unaijua wewe, yeye itamsurprise. Yaani kwamba Harmonize kamsurprise sana Kajala na akaionyesha Tanzania, kaonesha nchi, kaonesha wa mashabiki wake wa ndani ya nchi na nje ya nchi kwamba kweli anaomba msamaha. So umeelewa? Kwa mtu ambaye uwezo ndo utabaki kunung'uni, kuongea ongea uongo, sijui nini. Yaani tu kichuki chuki tu. Umeelewa? Lakini hamna lolote. Yaani ni ukweli, yani mtu ndio maana naambia hivi jikuni pale panapokuwasha. So unashwa mgongoni unajikuna mguuni utajichubua. Umeelewa? Kwa ndo maana yake hiyo. Kwa katisha ni Harmonize nikatisha hizi zile range kweli.
Inawezekana.
Ni za ndi kweli kapewa. Kwa nini? Kwani Kajala mwenyewe unafikiri ana njaa kusema akipewa range ashtuke? Umeelewa? Kajala ana mambo kibao yani. Umeelewa? Ana mambo kibao sana. Mbona nadhani ukishakwambia hivyo naelewa. Na nimeshakwambia muziki una hela.
Bwana sawa, wewe kama brother yake sasa rasmi kuanzia leo na Harmonize bwana Muki wa Makomando. Ushe kupita mzee na binti yote ambaye ni star kibongo bongo?
Kibongo bongo kiukweli ni nisemeje hapo? Ni almanusura nipite na kadhaa. Lakini nilikuwa ninaangalia mbele, nikiongea hivi namaanisha. Ila hawa ambao wapo tunawaona sasa hivi wamenisumbua sana yani. Kutaka kuwa na Muki. Wengine walikuwa wanapaki, leo nilikuwa napita na meneja wangu namuonesha ni bwana nilikuwa nakaa pale. Sema siwezi kuwataja majina. Nikamwambia pale na alikuwa anakuja na gari anapaki pale nje, mtu fulani ananitaka Muki tu ananifuata nyumbani pale, nikamwambia pale. Lakini sana sana kutoka nimetoka na Sho Madjozi. Sho Madjozi ndo nimetoka naye. Maana Sho Madjozi hadi ndani alikuwa anaingia, ila wengine walikuwa wanaishia nje.
Story mbona kama watu wengi waga wanakukataa sana. Yaani wanasema ndio sehemu yako kujipakulia minyama. Kwamba Sho Madjozi anamjua Muki kimake nini kindaki ndaki na vitu kama hizo. Of course kuna moja ya interview Sho Madjozi ali confirm, aliulizwa kuhusu wewe na akanyoosha kwamba ni mtu ambaye anakufahamu. Lakini sio kwenye upande wa mahusiano. Kwa nini wewe ukipewa nafasi unapenda kutuaminisha kwamba umeshatoka na Sho Madjozi? Hebu tupe ushahidi ambao unaaminika.
Na mimi nimekujibu hivyo, nimekukumbushia tu, lakini nilikuwa sipendi sana kuliongelea swala kwa sababu kama hivyo wengine wanaonekana nimechanganyikiwa. Kwa sababu wanaona sijui level aliyokuwa yule kule huko sijui, lakini hawajui kama maisha ndio maana yani maisha tunajua tu tunatokea wapi. Umeelewa? Simaanishi kwamba kumuongelea Sho Madjozi nipande, yani kwamba nimuongelee Sho Madjozi ndio mimi nipande ili watu waone mimi ni Muki wa thamani. No, mimi thamani ninayo mwenyewe. Kwa sababu pia mimi mwenyewe ni mtu, ni kitu yani. Umeelewa? Kwanza mimi ni hazina ya Tanzania, hapo tunajivunia tayari. Nyimbo zangu watu wanaimba kila siku. Umeelewa? Mtu anakaa nyumbani anaona kwenye TV, anakaa nyumbani anaona kwenye simu, anakaa nyumbani anasikiliza kwenye radio. Umeelewa? Kwa hiyo ni hazina ambayo hapa tu tayari najipandisha kwa mashabiki zangu ambao wananifuatilia. Siongelei wale ambao sio mashabiki zangu. Ambao sio mashabiki zangu wanaweza kuniona mimi kama taira. Lakini mashabiki zangu nikiongea wanajua naongea nini.
Tupe story ya Sho Madjozi. Vipi?
Hiyo imepita tu, hata si hata story. Kwa sababu tayari nishaongea. Na kuna siku nilisemaga kwenye interview fulani kwamba kwa sababu waliamini hata Sho Madjozi anijui. Lakini siku Sho Madjozi akaja akajibu, akaongea mwenyewe tu. Mimi tena nilikuwa nimelala. Natumiwa link yani aliongea. Okay. Wale watu wote walikuwa wananiambia, walikuwa na dharau wale. Kumbe kweli. Kwamba sasa cha ajabu ni kitu gani? Huyu alikuwa yuko ndani anakaa hapo, tuna drink, tuna smoke, ana smoke nini? Umeelewa? Yaani maisha hivyo, anakuta anatoka huko ananifuata mimi ghetto. So umeelewa? Ananifuata ghetto natulia naye. Naambia tulia hapo mama.
Toa kitu.
Umeelewa? Na sasa nakipinda pia natoka na yeye mimi na wanawake wazuri kushinda yeye. Niko na Miss Tanga, niko na Miss Moshi. Kwa hiyo mimi namuona tu kama mwanamke tu. Sasa kwa nini sasa hivi sasa mtu eti ashtuke yani ashangae mimi tu kumtaja niliwahi kutoka na Sho Madjozi.
Weka mazingira ya kuaminika mzee. Ilikuwa ni mitaa ipi, harakati ni zipi? Yaani mbona hapo unapafunga funga sana?
Ilikuwa Kinondoni hapo, Kinondoni shamba.
Hapo tu.
Kinondoni hapa Biafra hapa kwa chini hapa. Maana Kinondoni shamba huko. Kinondoni hapo Biafra hapo. Ndio Sho Madjozi alikuwa anakuja hapo. Sio Sho Madjozi na hao wengine ambao hawawezi kuwataja.
Sasa hivi ameshaenda. Sho Madjozi sio tu Afrika, duniani yani ameshasogea. Tayari Muki anajitafuta. Tukiacha kibongobongo tayari pia anajitafuta kwenye mataifa mengine makubwa ya Kiafrika, pamoja pia na Mungu akibless siku moja afike kule. Huwezi kumtumia ama hoja kufikiria kumtumia Sho Madjozi kama daraja?
Okay.
Ile siku ya interview alivyoulizwa kwamba unaweza kufanya kazi na Muki, akasema anaweza kufanya, tunaweza kufanya kazi sawa, lakini tupo katika hizo utaratibu huo, umeelewa? Lakini siwezi kusema kwamba jamani tayari au tunafanya hivi hivi hivi, lakini mimi ninawasiliana naye, nafanya naye mazungumzo mpaka muda huu, kwa sababu pia tayari ana management kubwa, umeelewa? Kwa sasa mimi kusema kumlipa yeye au kulipa ni uongo kwa sasa hivi, kwa kipindi hichi. Kwa hiyo sasa hapa tunachokifanya ni kuongea, kufanya mjadala, bwana tunafanyaje, hata kama hiyo kazi tu ikifanyika, mauzo itakuwaje, yeye atapataje na mimi nitapataje, umeelewa, kibiashara zaidi. Mambo yashabadilika, umeelewa? Kwa hiyo lakini muda wowote kuanzia sasa chochote kinaweza kikafanyika au kikatoka. Kwa hiyo watu wao wasubirie tu hivi, kwa sababu pia na mimi bado naendelea kutoa project zangu, bado kuna project za makomando zinahitaji kutoka, ni ubize ubize juu ya ubize. Kwa hiyo mimi nafikiri itafika time na wataona kazi mimi Muki na Sho Madjozi. Ya itaonekana hiyo
Bwana, kwa wiki mwanangu unapita na pisi ngapi ili ukamilishe wanaume wako?
kwa wiki. Kwa wiki bwana. Mimi bwana, mimi kila siku naweza nikawa naweka.
Unaweka kila siku.
Naweza nikawa naweka. Mimi ni dhaifu sana nikiona mwanamke mzuri.
Ukifika pia unaelewa.
Ndio hivyo, si ndio wanaume wangu huo? Yaani mimi ni dhaifu tu, nikimuona mwanamke mzuri nimempenda, nikimapproach akielewa, akikubali basi. Lakini sina mahusiano. Ndio maana niko hivyo. Sina mahusiano, niko mwenyewe, niko single. Niko single kabisa. Jimbo hili halina nini mgombea, si nimesemaje?
Mwezi mmoja nyuma, issue alianzisha Foby. Foby alianza kuposti kupitia Instagram page kwamba ni miongoni mwa wanawake ambao wanawafikiria sana ni Zuchu ambaye yuko WCB. Lakini baadaye pia ukaja kuingia kwenye huo mchongo. It's like kama ukamwambia, nakumbuka moja kati ya comment yako unamwambia Foby, acha utoto, tafuta hela. Sijui ulimaanisha kitu gani, lakini mwisho wa siku pia ukaanza kuonekana pia nawe kama vile unajipigia pasi hivi kwa Zuchu pia huyo huyo. Na mnafanya yote ilikuwa mnajua kwamba story ambazo ziko town ni kwamba Zuchu of course ni mali ya Bigi. Yaani wazee mnapata wapi ujasiri huo wa kuingia kwenye mazizi ya watu?
Mimi nilimwambia ukweli Foby kwamba ndugu yangu, maisha bila pesa, kuwa na pesa ni uongo. Kwa hiyo bwana, ukitaka tena mwanamke mwenyewe kama star mkubwa, yuko kwenye lebo kubwa, umeelewa mazingira hayo, unampigia mbuzi gitaa, tafuta hela. Ukishatafuta hela, ushakuwa na hela yako mwenyewe, au hata hizi nyimbo unazozitoa pate hiti moja ambayo itakayosumbua sana yani. Yaani kwenye trend inashika namba moja nini. Huyo binti mwenyewe tu atajifanya hata anataka kuandikiwa nyimbo. Umeelewa? Atakutext tu bwana, nataka nyimbo, ndo hapo hapo unaposeleleka. Lakini hapo hapo pia katika kupost na mimi kuonekana kana namtaka Zuchu, ni kumuonesha mfano yeye. Umeelewa? Sio kwamba mimi nilikuwa namtaka Zuchu kweli. Leo naongea hapa sasa. Ni kumuonesha mfano yeye Foby kwamba wewe kama unamtaka Zuchu, kuna watu kama mimi, kama 100 au 200 tunamtaka Zuchu. Lakini uwezo wa kumfikia Zuchu kama una, kuna watu kama wewe nao wana uwezo wa kumfikia Zuchu hawana, lakini wanamtaka kama wewe. Kwa cha kufanya ili wewe rahisi, lazima ufanye kitu, upambane ili kama kweli unamtaka Zuchu. Sikuwaviandika hivyo vitu ndo naviongea hapa. Kama kweli unampenda Zuchu, unamtaka Zuchu, basi lazima uoneshe juhudi, ufanye vitu vya Zuchu mwenyewe. Yaani usitumie nguvu, ni una kama unamsukuma mlevi tu hivi. Au kwa unasukuma pila, yaani uteleze tu. Umeelewa? Lazima uwe na maisha. Haya, na mwenyewe nimesikia tetesi kwamba Zuchu anatoka na Bigi na bosi wake. Bosi wake unajua mwenyewe nani kamba yake ilivyokuwa ndefu. Wewe wana kisu kikali, mwanangu mwenye kisu kikali ndo anakula nyama. Kwa mimi ni kwa kama namshtua, namkumbusha. Umeelewa? Kwa sababu Zuchu ni mwanamke. Siku zote pia wana watoto wa kike ni wadhaifu. Una vitu vidogo vidogo tu vinaweza vikakufanya mtoto wa kike akakupenda kwa kitu vidogo vidogo tu. Kama ana njia yoyote ya kufanya na kama anampenda kweli sawa, afanye. Ila kama mpaka wimbo kamwimbia nimeshtuka. Mimi ni hodari, mimi mwenyewe na mahaba.
Kaimba mpaka ngoma bana. Unajua yule mngoni naye ana mambo mengi sana.
Kaimba mpaka wimbo yani kabisa na Witazoo. Of course, na nafikiri moja kati ya ngoma ambayo haikupewa sana ya time radio. Kwanza unadhani kwa nini?
Sijajua labda upangiliaji au beat aliyochagua haijakuwa hivyo, au sijajua kuna nini kinachoendelea, au timu yake haina nguvu ya kupushi kazi yake. Umeelewa? Sijajua. Lakini mimi nilishaigi kumpendaga mwanamke fulani, mwanamuziki fulani Lina, unakumbuka? Nikamwimbia wimbo wa Lina. Lina, Lina, nimekukosea nini? Unakumbuka? Nikaimba ule wimbo. Nilimwimbia Lina kipindi kile, nilikuwa nampenda sana Lina yani. Nikaamua paka kumwimbia wimbo na wimbo kaenda viral, ukapendwa, ni wimbo kahiti. Sasa sijajua yeye kwa nini amemwimbia Zuchu wimbo upo tu. Alafu na ule wimbo mimi sikufanyia video. Ule wimbo wa Lina. Lina, Lina, nimekukosea nini? Lina, nadhani unajua kama nakupenda unafanya makusudi. Na alikuwa yuko naamini kipindi kile.
Wewe snitch.
Kwa nini?
Amini si ndugu yako, si brother yule.
Sasa yule walikuwa upande wao wanaimba, mimi nilikuwa dancer. Umeelewa? Kwa hiyo sisi kuna muda tulikuwa tunashindaga naga madansa na waimbaji, nani wakali, yani nani wanaweza kuchukua bebe. Sasa mimi madansa zangu walikuwa wananisupport, lakini sasa mimi nilikuwa dansa mwimbaji. Umeelewa? Kwa sasa kipindi nilipopata nafasi tu, Lina nilikuwa nikimwendea hivi hivi anielewi. Yaani Lina alikuwa ananipenda, lakini bado Lina alikuwa ananiona mimi mdogo. Yaani wale tayari walikuwa wakubwa, kwa hiyo mimi nilikuwa naona mtoto, kwa hiyo mimi ni mkubwa. Sasa atasema natokaje na mtoto Muki? Sasa mimi nikaona hapa nifanyeje? Nilikuwa natafuta kila njia, sina kumpa. Nitafanyaje? Ndio nikapata chance ya kuimba muziki, nikatoboa. Kwa hiyo katika kutoboa nikamwimbia wimbo. Hiyo ndio ikawa sasa, hiyo ndio kipimo changu cha mwisho cha Lina. Lakini kaja kugundua Lina kumbe bado ananiona mtoto, basi ngoja niendelee mambo. Ila mimi sasa hivi nimekuwa okay, fresh fresh fresh.
Kwa hiyo licha kuimba ngoma lakini bado Lina hajanyosha mchongo, yani amebaki kuonekana picha kwenye maisha yako.
Akaisha kunibusu tu.
Tafuta hela.
Ndio hayo nawaambia Foby. Sijui hata boss Foby kabusu lenye atalipata.
Huwezi kulipata boss.
Maana mimi nilifanikiwa kulipata busu kwa sababu tulikuwa tuko sehemu moja. Foby na Zuchu wako huko distance. Busu atalipatia wapi?
Sometimes si labda kimo cha Foby na Zuchu inaweza kuwa tatizo kidogo.
Ai bwana, yani Foby amejitia, anajitia dimbwi zito sana, dimbwi refu sana ambavyo lina matope. Mbona Foby ni yuko kidogo da, mimi naonekana mfupi. Foby mimi mrefu kwake. Sasa Zuchu inakuwaje? Sijajua, mimi sijawahi kukutana na Zuchu hivi, lakini macho face to face. Yaani tunapishanaga sana kwenye mazingira ya kazi zetu hizi. Sijajua urefu wake upoje. Kwa pia siwezi kumjaji na Foby, japokuwa mimi na Foby tushakutana, kwa hiyo namjua mimi na Foby mimi mrefu.
Wewe Foby anakuishia wapi?
Kwenye mabega. Kwenye mabega.
Unajaribu kuimagine kwa Zuchu itakuwaje?
Sasa sijajua kama kwa Zuchu atafika kwenye tumbo, sio kama. Yaani kama Zuchu mimi kanipita urefu. Naambia ndugu yangu Foby atafute tu viatu venye nani nini? Heels apande juu huko. Maana anaweza kata kumbusa anaruka.
Hivi kimfano kama Zuchu labda leo pap kanyoosha Foby, mimi nimekuelewa. Umeniimbia sana, umezungumzia sana. Mimi na bigi mchongo maisha. Nataka tuanzishe jaramba mimi na wewe, alafu ambao ushauri kitu. Unaongea kitu gani?
Mimi nitakuwa best man wa Foby. Best man wa Foby. Najitolea kabisa kuwa pale, yani mtu wake wa anaitwa nini best?
Ndivyo, uko sawa.
Ah bwana, sio kwa ndio kipande ndio kikanda kika best man wa Foby.
Uko sawa. Uko sawa. Uko sawa, uko sawa.
Ndio nitakuwa mimi mtu wa kushoto. Yani mimi ndio nitakuwa ile kwamba jamani, mimi na kweli mimi, yani mimi hiyo ndo nitaipenda kuliko. Yani nitaimba bure. Hata shingumu store, yani naenda pale nitaruka sarakasi zote. Yani Zuchu akikubali Foby alikuwa ndo mume wake bwana. Mimi nitakuwa ndo kipaumbele.
Unahisi haiwezekani kabisa?
Sijui, yani mwenyewe sijui. Mimi nimemaliza pale, nimwambia tafuta hela hapo pale ndo nilipomaliza mimi.
Bwana sawa, turudi kwenye biashara yenu kubwa zaidi ya Makomando. Bado watu hawafurahishwi, hawaridhishwi na namna ambavyo sometimes mnaweka nguvu nyingi sana kwenye kuimba wakati walikuwa wanafurahishwa na nyinyi zaidi mlipokuwa mnafanya vizuri kwenye dancing. Na kuna baadhi ya maninja ama watu wengi hawana imani sana. Yaani ukiwaambia ukutajia list ya waimbaji unashangaa Makomando hawapo mentioned, lakini ukiwaambia list ya madancers Makomando wanakuwa watu wa kwanza, kisha atafuata Msami, watakuja kina Mose Iyobo na wengine wengi. Unadhani kwa nini watu wengi wana imani na nyinyi sana kwenye kudance kuliko kuimba?
Kwa sababu ndo tulivyoanza.
Yaani tulivyokuwa tunaanza tulionyesha moto wetu sana kwenye kudance. Lakini kwa taarifa leo nataka niwaambie watu, mimi nimeingia THT. Plani yangu yote nakuja kujifunza mziki, kuimba. Kwa sababu kudance tayari nilikuwa najua. Umeelewa? Yaani mimi nimeingia THT pale nenda kuimba. Lakini nafasi nilivyoikosa pale nikakuta watu tayari washapokea, washajaa. Kwa hiyo mimi nikaangalia kushoto huko nikakuta kuna nafasi ya kudance, ndio nikaingia.
Ulikosa nafasi ya kuingia kwenye madarasa ya kuimba kwa sababu palijaa ama kwa sababu haukuwa unajua kuimba?
No, sikufanyia kwanza hata interview ya kuimba. Na light kama wangenifanyia interview ya kuimba, hata kama ile nafasi ilikuwa ingejaa wangenipa, wangenipitisha. Nilikuta tayari kupokelewa kwa watu kumeshapita, kwa hiyo niliambiwa nirudi tena mwezi wa 12 mwakani, kwa sababu nilienda pale mwezi wa 6. Mimi ilikuwa sio plan yangu hiyo. Kwa hiyo nikasema okay, ngoja nianze kwenye kudansi. Huko kwenye kudansi nitaingia kwenye kuimba. Kwa hiyo mimi nilivumilia sana kwenye upande wa dance, lakini namshukuru sana Bosi Ruge marehemu, mzazi wangu, mzazi mlezi, kwa kutambua kama mimi nina kipaji, nina talent yangu tena ya kuimba. Yule ndo aligundua. Kwa sababu nilikuwa pia nafanya sana mazoezi na nashughulika na masuala ya kwenda kujifunza, kuna wasumbua sana walimu wa pale wakina Teacher Mangu, Teacher Gentle, na wasumbua kinoma kwamba nahitaji kujua. Umeelewa? Kwa sababu before ya hapo mimi nilisharekodi nyimbo Madugu Digital. Kipindi ni wakina Dunga washarekodiaga mimi nyimbo, lakini nilikuwa bado sijakomaa. Mimi sauti yangu ilikuwa kama ya kitoto hivi. Na ndio maana sasa hivi kidogo kama nimeikomaza najua nini nafanya nini, ndio maana sauti kama imekomaa. Lakini japokuwa hapa nashangaa hapa bado kuna mtu akisikiza hapa anaona nimekomaa wapi? Mwenyewe hapa ndio nimekomaa hapa. Mwenyewe ndio nimekomaa hapa sauti yangu. Umeelewa? Kwa Madugu Digital kule nilisharekodi ngoma, lakini nikaona haitoshi, mimi bado nahitaji kujifunza, ndo nikaingia THT. THT pale ndo nikapata hiyo nafasi ya kudansi, lakini ndo nikaonesha umuhimu na watu wajue kibega litakiwa ishi. Kibega niliimba mimi mwenyewe peke yangu, wimbo mzima ulishaisha kabisa, na bosi ndo alikuwa anauchukua na kupeleka mjengoni uanze kupigwa. Mimi ndo ni nani, Dito, brother Dito ndo akamwambia Fred. Fred alikuwa amini kwenye kibega, alikuwa amini ule wimbo tangu nijue mapenzi sija kumsimama, yeye alikuwa hata upenda na wimbo wa kawaida sana. Yeye alikuwa anapenda zile pop ya kala pa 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 ya kala, wajua ndio style zake. Kwa hiyo mimi ni tayari wimbo ushachukuliwa. Dito akamwambia Fred ingiza sauti, mimi kuna verse yangu ikatolewa, ndo akaingiza Fred sauti, lakini japokuwa anaingiza sauti ya Amini, na bosi Ruge alikuwa hataki Fred. Yaani alikuwa kwa sababu mimi pale Fred nani THT pale ilikuwa hamna waimbaji, hamna marapa. Pale ni waimbaji tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naimba. Kwa hiyo bosi akaniuliza mimi, nikamwambia bwana vipi, na mbona nimeweka sauti ya Fred, twende sauti ya Fred, inabidi Fred ataimba nyimbo nyingine. Mimi nikamwambia bosi iache, kaimba vizuri. Ka rap ili tuchanganye ladha. Kweli, kwa sababu bosi alikuwa anataka nitoe mimi, naweza kutoka mimi peke yangu anitengeneze kama alivyokuwa Usher Raymond vile. Kwa nitengeneze mimi peke yangu. Ila mimi nikang'ang'ania nikamwambia hapana, lazima tuwe kundi boss. Tunataka tu kama P Square au B2K wale wa Marekani hivyo. Kwa bosi akanielewa. Tulijadili sana mjadala kwa muda mrefu sana. Kwa dakika mwisho akasema kwa basi sawa, ndo tukatoa ile kibega. Ndio ikawa ndo kibega. Watu wanatuamini sana kwenye kudance. Lakini pia hapo hapo wajue ndio mimi Muki niliimba hey, ardhi yenye rutuba, na kuna waimbaji mule lakini nimewafunika. Kigoma All Stars, Lekadutigite, ndio mimi nimeimba ile verse. Kwa na ile verse ikawashtua watu wengi sana hata kwenye hii nchi.
Wakumbushe.
Hey, ardhi yenye rutuba ya kustawisha chelewa, Gombe na mahali zenye sokwe wasiolewa, Kigoma imependeza sana. Umeona?
Walikaa sana watu hapo.
Akitoka Ommy Dimpoz naingia mimi. Watoto wakanamuuliza Ommy Dimpoz baada wewe udogo ni nani? Ndio huyo dansa huyo. Kwa nini sasa wasiniamini kwenye kuimba? Ila kwa sababu tayari Tanzania ni sisi ni majeuri, wabishi. Yaani tumeumbwa na hiyo nini hulka sijui. Yaani hatukubaliki yani kwamba kwa hawa ndio huku tu. Mbona wenzetu wanakubali? Mbona P Square wanaimba na wanacheza, lakini kuna nyimbo zingine wakizitoa hawachezi na zinaitwa oh yeah eh, eh, eh. Wana relax tu. Chris Brown si dancer yule. Lakini kuna nyimbo anazitoa hachezi kabisa. With you, with you, with you. Katazunguka tu kidogo ngoma inakuwa viral duniani. Lakini sisi huku wameonekana wanataka kutukomoa, sijui mashabiki yao, mashabiki wa uongo. Maana kama wanaosema hivi ni mashabiki wa uongo. Kwamba ni lazima kwamba watutumikishe yani.
Kwamba tujalamiki tukitoa nyimbo hatujacheza, kwa nini hawachezi hawa? Alafu kwenye show hawaji. Mbavu kweli.
Mbona kama kuna povu hapo?
Inakuwa sasa kama utumwa, ni kama imekuwa kama sasa tunalazimishwa yani. Alafu sasa mashabiki wa kweli, mbona mashabiki wa kweli wanaelewa? Kwa sababu ilifikia muda kama Boss Ruge alikuwa anasema mnacheza sana, punguzeni. Kuweni nyinyi wanamuziki sasa hivi. Na kwetu kwa tukitoa nyimbo hatuchezi, nyimbo haiendi. Tukitoa nyimbo inacheza, inaenda. Kwa nini iko hivyo? Lazima wakubali. Yaani lazima tukubali kwamba kuna uwezo, mimi na uwezo wa kuimba. Kwa naweza nikaimba mkanisikiliza. Na sio kila siku nyimbo tunatoa za kucheza. Hata Michael Jackson alikuwa anacheza, lakini sio nyimbo zote anacheza. Kuna nyimbo inakata sijui nini, anaimba tu. What about sunrise? Umeona hizo? We are the world. Anacheza mule. Lakini dunia. Lakini ile nyimbo basi ingekuwa Thriller peke yake basi. Au nini Smooth Criminal sijui inaitwa ile. Zingekuwa hizo peke yake ndo zinahiti. Lakini kwa nini zinahiti zile we are the world? Na wachezi, achezi.